Asante. Nimeona niseme jambo moja na nisiposema nitakuwa simtendei haki, mimi na wewe tutakuwa tumtendei haki kabisa Paulina Pallangyo. Jeshi la polisi linamshikilia Pauline Pallangyo siku ya 9 leo tangu lilipomkamata Dodoma mpaka leo siku ya 9 halijampeleka mahakamani. Sheria inasema polisi watakaa na mtuhumiwa ndani ya masaa 24 na wakimkamata Ijumaa, kwa kuwa Jumamosi na Jumapili hakuna kazi inayofanyika, basi watakaa na mtuhumiwa ndani ya masaa 48 peke yake. Leo ni siku ya 9. Pauline Pallangyo yuko mikononi mwa jeshi la polisi. Sasa nyie polisi mlitoa taarifa yenu kwenye ukurasa wenu wa jeshi la polisi kwamba tayari mlikuwa mna uchunguzi mmeshaufanya kwa makosa aliyoyafanya. Si hatukatazi mtu yoyote kufanya makosa, ila mkimkamata mtu mpelekeni mahakamani. Kama Pauline Pallangyo ana makosa aliyoyatenda, mpelekeni mahakamani. Chombo pekee chenye mamlaka na haki ya kusema mtu anakosa au hana kosa ni mahakama, sio jeshi la polisi. Kwa hiyo sasa mpelekeni Pauline Pallangyo mahakamani, alimaarufu kama Afrikani. Aende mahakamani, kama anakosa mahakama iende ikaseme anakosa gani. Mnamshikiliaje mtu ndani ya siku 9 bila kumpeleka mahakamani? Huyo ni mtoto wa kike, ana mahitaji yake muhimu. Hamtaki akutane na ndugu zake, hamwapi fursa mawakili wake. Ndani ya siku 9 mmemshikilia mtoto wa kike. Huu ndio ujinga ambao hatutaki. Yaani mambo ya kipuuzi kama haya kwenye nchi yetu ndio ambayo hatutaki. Mtu ana mamlaka ya kumkamata mtu na kukaa naye siku 9 bila kumpeleka mahakamani. Huyo sio dada yako, sio mdogo wako, sio mkeo, huyo ni Mtanganyika. Anapaswa kupata haki zote za kisheria. Mpelekeni mahakamani. Hii sheria ya wapi au PGO gani ambayo mnasoma nyie polisi? Mnakaa na mtu siku 9 mumpeleki mahakamani. Mpelekeni mahakamani. Kama mna ushahidi wa kutosha kama ambavyo mmesema kwenye peji yenu ya polisi, mpelekeni mahakamani aende akajibu mashtaka yanayomkabili. Pelekeni mahakamani. Nyinyi si mna mawakili wa kutosha, mtapambana na hiyo kesi. Peleka mahakamani. Atapata mawakili wa kumtetea, kesi itaendelea. Kwa hiyo au pumbavu hatuwezi kuvumilia. Kamwezi mkageuza hii nchi kama ya babu yenu. Yaani mkamate, mnaweza kumkamata, mkae naye mnavyojua nyie, mtakayeweza kumpoteza mpoteze. Hii haiwezi kuwa nchi yetu. Mpelekeni Paulina Pallangyo mahakamani aende akapate haki yake ya msingi ya kikatiba. Na ndugu zangu wa Tanganyika, hili litamkuta kila mmoja. Hili haliwezi kuwa kwa mwanaharakati peke yake. Kila mpigania haki kwenye nchi hii, kila Mtanganyika atakutana na mambo ya kishetani kama haya kama hatutayapigia kelele na kuyakomesha kabisa. Kwa hiyo mpelekeni Paulina Pallangyo mahakamani haraka iwezekanavyo. Kama anakosa mahakama ikaseme, kwa sababu mnamshikilia kinyume kabisa na sheria. Yaani mnamshikilia kijinga, kipumbavu na kizezeta kwa lugha ya rahisi kabisa. Mpelekeni Paulina Pallangyo mahakamani Afrikani, aende akapate haki zake za msingi za kikatiba. Hatuwezi kunyamaza kuona ujinga kama unaendelea kwenye nchi yetu hata siku moja. Asanteni sana.